Naam, ni ziara ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Martin Shigela ambayo anapita katika mitaa mbalimbali na kata mbalimbali za mkoa huu wa Morogoro. Na leo ilikuwa ni zamu ya kata ya Tungi ambapo amefika hapa na kupokea kero mbalimbali kutoka kwa wananchi wa kata hii. Moja kati ya kero ambazo mkuu wa mkoa amezipokea ni baadhi ya wananchi kulalamika kwa baadhi ya viongozi kutokufanya mikutano ya hadhara katika mitaa yao.
Lakini mpaka leo kikao hakijaitwa na hatujafanya mkutano wote ule wa mtaa wa Mfuruni. Kitu kingine ambacho kilitutia pia wasiwasi, hatujafanya, nafikiri ni miezi mitatu kama sio miezi minne, ambao wana kumbukumbu vizuri watasema huko nyuma.
Kwa hiyo mkutano mjafanya.
Kitu kingine ambacho Mfuruni.
Mtaa gani? Furuni.
Kitu kingine ambacho kimetutia pia wasiwasi ni kwamba baada ya kuwa imetokea hiyo scenario ya kuhusu hiyo mtoto wa mwenyekiti wakati wa mama amehamaki, tukaomba kwamba diwani aingizwe kwenye grupu ili aweze kusikiliza kero za wananchi. Maana tangu diwani amekuwa diwani hatujawahi kuitisha kikao cha diwani akawepo kwenye kikao, hajawahi kutokea. Tukasema kwamba kwa sababu muda wa yeye kutuona sisi ni mgumu, basi yeye aingizwe kwenye hilo grupu asikilize kwamba sisi wananchi wake tunataka nini na tunaongea nini. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya akatokea katibu wa chama kata akasema kwamba akamtoa. Tulipata namba ya diwani tukamwingiza kwenye grupu, katibu akamtoa. Akasema kwamba diwani haruhusiwi kujibu hoja kwenye magrupu, anajibu hoja za papo kwa hapo.
Mimi kuna vitu ambavyo nataka tu nivisisitize. Mimi ni katibu wa CCM, ndio msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Cha kwanza niwahakikishie wananchi, siwezi kukubali nikawa na diwani asiyefanya vikao vya wananchi kusikiliza kero za wananchi. Naomba niwaambie wananchi, diwani wa kata ya Tungi akiwa chini ya Chama cha Mapinduzi amefanya ziara mara tatu kwenda kwenye mitaa kusikiliza kero za chama, akiongozana kero za wananchi, akiongozana na kamati yake ya siasa ya kata. Kwa hiyo wananchi wote walosema hawamuoni diwani ni wale wananchi ambao wakisikia matangazo, mwenyekiti anatangaza mikutano, ni wananchi ambao hawafiki kwenye mikutano ya wananchi.
Kwa jina naitwa Lucas Yusta Lucas Mkali, ni mjumbe wa serikali za mtaa Mafisa.
Kompyuta,
Ndugu mheshimiwa mkoa, kero yetu kubwa kwa wanawake, tuna shida tunapoenda kujifungua hospitali ya rufaa mkoa. Kina mama wanatozwa faini, kwa mtoto wa kiume 70,000, kwa mtoto wa kike 60,000.
Faini za nini?
Tozo ya malipo unapojifungua. Kumbe basi tunaomba mkuu wa mkoa tufikishie ombi letu, kwa sababu akina mama tuna lengo la kuongeza familia, lakini tunashindwa kwa kigezo hiki.
Mama, ni kweli? Ni kweli yani
Wengi sana wanalalamika na hilo tatizo, na ndio maana hata mimi naogopa kubeba
kubeba nini?
mimba.
Eh?
Kubeba mimba.
Kwa jina naitwa Namala Mchunguzi, ndo diwani wa kata ya Tungi. Ziara ya mkuu wa mkoa ina manufaa sana kwenye kata hii kwa sababu kata hii ina changamoto nyingi. Kwa hiyo na kama mlivyoweza kuona amekuja na wataalamu wote, maanake kila tatizo na changamoto iliyopo ameweza kuijibia.
Ndio, baadhi ya wananchi wamelalamika kuwa waga haufanyi mikutano kwenye mitaa yao. Hili kwako umelipokeaje kwanza?
Ukisema baadhi ya wananchi wamelalamikia, sio kweli, kwa sababu aliyeongea ni mtu mmoja. Na unajua hii kata weakness kubwa ni kwamba iko kisiasa sana, iko kisiasa sana. Kwa ameongea, lakini kama unakumbuka hata mimi sikumjibia, amejibiwa na watu wengine, yani wale wamejibu badala yangu. Kata ina mitaa 12 na katika kila mtaa nimeenda mara tatu, mara tatu, lakini hiyo ni ya kwenda kinani. Sasa kuna ile ya kwenda kimya kimya, unapita kwa ni mambo ya siasa tu, lakini uzuri nadhani wameweza kujibia vizuri.
Kusikia wako baadhi ya wataalamu bado wanadai fedha kwa mama wanaojifungua. Maelekezo ya Rais Samia kwa watoto chini ya miaka 5, Maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mama wajawazito ni marufuku kuwatoza fedha wanapokwenda kupata huduma ya matibabu katika sekta ya masuala mazima ya mimba. Kwa hiyo kama wewe ni mjamzito, kuanzia leo hutakiwi kutoa fedha yoyote. Dada yangu, kama unataka kuongeza watoto, ruksa. Rais Samia analeta fedha. Rais Samia analeta vifaa tiba. Tumezuia kutoza fedha kwa sababu hayo ndio maelekezo ya serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo mtu yoyote atakayedai fedha na wewe ukamlipa, muombe risiti. Na ukitoka pale kwenye hospitali na risiti yako ndani ya mkoa wa Morogoro, njoo ofisini kwangu tuone kama yule mtu ataendelea na hiyo kazi.